Na mipango ya kupumzika, kukaa kimya nayo iko parmi mipango. Mais sio kusema kukaa kimya tu, sababu ukichunguza kwenye ma Facebook, kwenye mitandao ya kijamii, kuna ile kitu ambayo tunakuwa tuko na dokoa dokoa maandalizi ya mambo tofauti, na mengine tu tunafushika sababu muda yatimia, na baada ya hapo itakuwa vizuri nadhani.
Na Fashion Week ilikuwa mradi mzuri, na imeishia wapi?
Ndio. Fashion Week, Uva Fashion Week haiyaisha sababu itakuwa tu, ila tatizo ambazo tulipata tunaona nyumbani tena, manque ya ba mannequin, manque ya ba sponsor, manque ya ba styliste. Unajikuta uko styliste wewe peke, faut uhabiller plus ya 20 mannequin, na ile 20 mannequin juu ipate kwanza il faut useme mingi, ubasensibiliser sana. Ile yote ilikuwa natupatia shida, mais au fur et à mesure niko naona sasa vile vinaanza donner. Leo ba mannequin ba wanaanza elewa, na nchi jirani Burundi katusaidia kukuwa na tutumia bamoya mbale ba ressortissants congolais bebiko Burundi banaelewa kama Uvira nako ifo sasa kupande kitu, banaanza pia tuepole hapa pale omwe kidogo, mais ya zaidi ni kukosa sponsoring.
Na
Sasa ni kukuwa na kipaji. Nijikuta niko na kipaji ya kushona manguo. Après kushona manguo nikajikuta mimi peke kwanza niko amoureux wa mode, napenda kuvala, napenda kusaper. Sana shona na mimi peke na saper. Déjà pale nikajikuta na exercer vitu mbili mu catégorie moja ya mode. Sa pourquoi tusiwaze au-delà kwenye wengine wanaishiaka, si tuanze wazia pale. Kila mtu akiwa shona Uvira ifo ajilimite kwa tailleur, basi achunge 5000 francs, $5, $10, bamshoneshe kanguo ipite vile. Mimi nikaona ile haitasaidia Uvira kitu. Faut kutangaza Uvira kivingine. Tuanze ona manguo made in Uvira. Tuanze ona manguo made in Mulongwe, Kasenga, Kimanga. Tutafanya haya, acha tuzogelee dunia ya kisasa. Nikupitia kuona wengine kina Balmain, kina Louis Vuitton, kina Yohji Yamamoto, kaona kisi wanatumikaka après kucollectionner manguo, il faut kutafuta clique ya ba mannequin juu ya kuexposer zile nguo, faut zile nguo ziende kimataifa, après batangaze mode yabo mu niveau mondial. Na njo lengo kubwa sio ya mie kuanzisha ile Uva Fashion Week na marque ya RDA Fashion kuitangaza ifike partout mu monde.
mashariki mwa Kongo kuna vita, na umeisha kagua mada ya kuvala kuonesha kama hatutaki vita, tunataka amani.
Ndiyo tulianza zamani avec collection ya Ville Morte kwanza, kwa collection ambayo nilifanyaka jina ilikuwa Ville Morte. Ni collection yenye partout kwenye nilikuwa napita nayo Bujumbura, Goma, Bukavu, walikuwa nauliza pourquoi unavalisha batu Ville Morte? Kuonesha maproblème zenye tulikomala mo kwanza mvile ya Uvira en particulier avant tuende mu RDC. Uvira yo peke kwanza inasubir na maconséquences mingi, na mwizo maconséquences ya insécurité iko ndani. Vita ni kitu inatusumbua sana, na façon yote yenye raia Uvira inajilimitaka yeko mkulia inakuwa ni kuorganiser ma ville morte, malgré za mingi zikuwa kina aboutir zina mais quand même sauti inafika, na kupitia ile nguo kote kwenavaliwa ville morte banakumbuka kama Uvira watu biko nalia. Na après pale tukafanya ile collection ilikuwa naitiwa Bokoko Pharaon Noir, yote ilikuwa naonesha na exprimer douleur ya africain. Na tukiongea africain, mie naanzia directement Uvira Congo. Déjà manguo yenye iko na mavisibilité ya RDC inaonesha juu ya paix avec chanson Mapese Tape, bikajicombiner tukakuwa natangaza ile situation yenye tuko napitia emo actuellement.
Na kwa leo una jitihada gani kwa kupenda muziki, kwa kupenda fashion wala?
Mbo gisi niliimbaka il faut assumer place partout au four et au moulin. Tuko najikaza kudokoa dokoa kama kichwa itakuwa tu sawa, lakini piko sana unakuta kichwa na paniquer kushindwa kugérer les deux côtés, mais zingine sasa il faut kuko maappui fulani za mamédia za équipe na kila jikuta vinafanyika vizuri. Hii semaine tuna bosser juu ya style, ingine semaine tuweza bosser juu ya musique. Tuna essayer kukua partout au four et au moulin.